Suka hii ni style nyepesi na sijawahi kusuka, nimeangalia tu YouTube nikajaribu na nikaona kwamba yani ndivyo navyotaka. Na mimi nimeamua kutumia male braid kwa sababu nilikuwa nataka muonekano kabisa kama hiyo nywele yangu ionekane kabisa kama dread ambayo imesokotwa kama hivi, na sikuwa nataka rough sana na sikuwa nataka iwe smooth sana, iwe tu katikati kama hivi. Hivi ndivyo ninavyosuka. Natumia hiki kijiti cha nyama hiki katika kukatia njia. Naangalia hapa hivi ndo nina kioo changu kipo hapo, kwa hiyo naenda nakata. Kitu kikubwa ambacho kigumu kwangu ni kupasua njia, lakini ukitaka kupata njia nzuri ambazo zinanyoka, ukikata moja kwa moja unaenda moja kwa moja, usisite site, ukisita sita tu lazima mstari wako utapinda. Na mbele nimejitahidi kidogo kunyoosha mstari kwa sababu hizi nywele ni zenyewe tayari ni rough. Kwa hiyo mistari ikiwa tena rough kidogo muonekano utakuwa unaonekana mchafu sana. Alafu naenda kufunga hizi nywele konga ili zisichanganyane na hizi nywele zingine. Katikati naifuata hii nywele, katikati ya hii nywele ndio nakata mstari wa nywele nyingine. Na kama nilivyosema, ili mstari wako utoke vizuri ukikata usisite site, nenda moja kwa moja. Baada ya hapo, nywele hizi za male braid zina vidude, zipo katika mafungu mafungu kama hivi. Kwa hiyo navuta fungu moja ambalo urefu wake huu hapa. Naichambua kidogo huku kwa sababu imejifunga. Na hivi nachambua na huku, kasi naweka nalinganisha nusu. Alafu nachukua mkasi nakata kama hivyo. Kwa hiyo napata nusu mbili. Alafu katika kila nusu moja napasua na zenye natoa nywele mbili. Kwa hii ndo size ambayo ya nywele niliyoitumia, na kufanya hivi kumenisaidia sana kufanya hizi nywele zangu zote ziwe na ukubwa sawa. Na ila naipasua. Kwa baada ya kukata pale sasa, nywele yangu hii hapo nimeshaikata. Nachukua jeli ile ya dread, jeli ya dread napaka, sipaki nyingi sana, napaka kidogo ili kulaza vinywele vyangu. Alafu nachukua kimoja cha kile vipande vinne ambavyo nimekata. Kwa hiyo nachukua male braid na hii male braid na hii nywele yangu, alafu nasuka tu konga la kawaida kama nywele zingine, kama ni konga tu la kawaida kidogo tu kama hivi. Kwa hiyo kama hivi tu inatosha. Alafu nachukua kipande kingine kama hiki, ninakinyosha vizuri ili kiwe flat, kisichanganye changanye. Kwa hiyo hiki sasa ndo naanza kuzungushia juu, nazungushia juu hivi. Unavyoisuka nywele yako hakikisha haiumi, sababu staili ya kuuma nywele ni ya kizamani. Hii unasuka tu na itakaa tu vizuri. Kwa hiyo unavyofanya, unavyozungusha hii nywele inakuwa bapa. Usikusanye nywele, sababu kama utakusanya itakuwa inaonekana tofauti, haitakuwa na muonekano mzuri. Hakikisha inakuwa bapa. Ninavyozidi kusuka nazidi kuichambua hii nywele ili iwe smooth. Alafu ninaendelea kuzungusha, na ninavyozungusha sikazi kabisa, ninazungusha tu naiweka juu. Kwa nywele ikiisha kama hivi, naachia, nachukua kile kipande kingine kile nakikata tena kipande kidogo zaidi. Kwa hivi sasa naika pembeni hivi vya kuongezea juu, na kenyewe kinakuwa kama hivyo. Unaweza toka fanya hivyo, alafu naitoa.
Kwa hiyo katika kuunganisha pale ulipounganisha unarudia rudia ili isitoke. Endelea kuzungusha. Na kama ile uliongeza imeisha, kwa hiyo unaweza kutoa tena huku kwenye nywele ndogo na huku unapima urefu wa nywele nyingine. Tena kurudia kwenye hii nywele ya pili. Nachokifanya naipinda hivi, nishaipinda, naanza kuzungusha pale nilipopinda ili kufunga sasa isifunguke. Nikishaona pale mwishoni kumekaa vizuri, alafu hii nywele iliyobaki hii naanza kuzungusha kwenda juu. Tena narudi chini mpaka hii nywele yote iwe imeisha. Kisha kama hivi napekecha ili kuchanganyika vizuri.